Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 29 wa corona COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 134 kutoka wagonjwa 105 ambao walitolewa taarifa siku ya tarehe 26 Aprili 2020. Wagonjwa wote wapya ni raia wa Tanzania. Kati ya hao wagonjwa 16 wanatoka Unguja na wagonjwa 13 wanatoka Pemba. Pia wagonjwa 11 wamepona, hivyo kufanya jumla ya idadi ya wagonjwa waliopona kufikia 16 hapa nchini. Wizara inasikitika kutoa taarifa ya wagonjwa 5 ambao wamefariki dunia na ugonjwa wa korona. Kwa niaba ya serikali, wizara inawapa pole wafiwa na tunamwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Hadi leo wagonjwa ambao wamelazwa katika vituo vya kutolewa huduma ni 41 na wanaendelea vizuri. Utaratibu wa kuwatibu wagonjwa wenye dalili chache majumbani ambao hawana matatizo mengine ya kiafya unaendelea, ambapo kwa sasa jumla ya wagonjwa 72 wanapata tiba majumbani na wakifuatiliwa kwa karibu na wahudumu wa afya. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo unawaji wa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo za lazima. Aidha, wizara inasisitiza wananchi kuvaa barakoa muda wote wanapotoka nje ya nyumba zao na wanapokuwa maeneo hatarishi kama sokoni, kwenye daladala, vituo vya afya na maeneo ya aina yote yenye mikusanyiko ya watu wengi. Watu ambao wana dalili za homa kali, kikohozi na kupiga chafya wanaomba kujitokeza kufika katika vituo vya afya au kupiga simu namba 190. Mtazamaji wa Zinjibari TV, ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.